Kijana, kijana. Kijana. Samani. Vipi bana?
Kama kai.
Harakati fresh. Ah, hapa ndo mtaani kwako?
Ya, hapa ndo mtaani kwangu.
Ah, samani, kuna challenge moja nitaka nifanye na wewe, sijui itawezekana?
Ya, bila shaka itawezekana.
Ah. Sasa kijana, hivi kwenye harakati zako za maisha hii hali unaionaje? Ni kitu gani ambacho unakutana nacho ambacho kinakupa changamoto kwenye maisha?
Mwandishi, mbona umeuliza swali hilo?
We hii hali unaionaje hii?
Kusema kweli mwandishi, mimi katika maisha yangu napata changamoto kubwa punyeto.
Punyeto?
Yeah, punyeto.
Kwa nini punyeto?
Of course mi punyeto, maana mi mpiga punyeto sana, yani bila punyeto siwezi kuishi.
Yaani unamaanisha wewe mpaka umri huu hauna demu?
Sasa mwandishi, mademu wenyewe mwandishi, sasa hivi kila demu anataka hela mwandishi, ukizingatia sisi wengine watoto wa kiuni mwandishi, hatuna hela, tunaishi tu mazingira yasiyoeleweka. Mi sina uwezo wa kumonga mwanamke 20,000 mwandishi, sina uwezo wa kupata hata hiyo 20,000 mwandishi. Sasa nadhani mimi nafanya nini? Bora tu nipige punyeto na mimi nisikie utamu wa peke yangu, fresh maisha yaende.
Kwa hiyo unamaanisha kijana, kwa siku unaweza ukapata kama bao ngapi ukiwa unapiga punyeto?
Mwandishi, kwa siku naweza kupata matatu, kwa sababu asubuhi moja, mchana moja na usiku moja.
Da! Mpaka kufikisha miaka 20, wewe una miaka mingapi sasa hivi? Samahani kidogo.
Sasa hivi na miaka 25.
Da! Sasa ukifikisha miaka 35 kweli kutakuwepo na maajabu hapo.
Sasa nitafanyaje mwandishi? Mimi sielewi mwandishi.
Mabinti wote hao, na maana kwamba mtaani wewe huwezi hata kuwapata hata wale wa 2000 2000 bukubuku.
Bukubuku sasa, bukubuku de binti gani na bukubuku? Bora tu nipige punyeto hiyo buku, bora tu nikanunue vitu vyangu. Niishi navyo. Bora ninunue buku, buku napata vitu viwili, na nyonga, fresh. Lakini sio nikampe demu.
Aisee jamani, huyu kijana anatisha. Ana hali mbaya sana jamani. Wadada kama mpo, umsaidieni hata mwanamke mmoja ajitokeze jamani kumsaidia huyu kijana. Hebu niangalie mara mwisho. Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa huko Bagamoyo ndichi ndichi huko.
Da. Sasa watu wa Bagamoyo, vijana wa Bagamoyo wakikusikia ukiwa unaongea hivyo, si wataona kama unawadhalilisha?
Sasa nitafanyaje ndugu mwandishi, ndio ishakuwa hivyo mimi. Nishazoea ndo maisha yangu, kwa sababu mimi siwezi kutongoza demu, kwa sababu mimi najua hata nikitongoza demu ataka hela nyingi, ataka 20,000, ataka 30,000, ataka 50,000. Bora tu nipige punyeto ndugu mwandishi, bora tu nipige punyeto mwandishi. Sababu madada wenye huruma sasa hivi hakuna. Hakuna.